Tunasoma kitabu cha Danieli 4:13 na Mungu atatubariki.
Asante sana mchungaji. Danieli 4, Daniel chapter 4 verse 13. Nilipokuwa nimelala kitandani, niliona maono, mlinzi mtakatifu alishuka kutoka mbinguni. Wacha nirudie Danieli 4 kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba nilipokuwa nimelala kitandani, niliona maono, mlinzi mtakatifu alishuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Malaika mtakatifu alitoka kutoka mbinguni.
Mtakatifu.
Kwa hivyo ni kumaanisha kuna malaika si watakatifu, kwa sababu Danieli aliona malaika mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuona malaika lakini malaika wote si watakatifu.
Kweli.
Huyo malaika Danieli aliona alikuwa ameshuka kutoka mbinguni na alikuwa malaika mtakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine unakuta mtu ameokoka lakini hana utakatifu.
Ndio.
Na ndio nimesema ya kwamba si malaika wote watakatifu.
Ndio.
Na ndio unakuta wale malaika walitumwa Sodoma, wengine walipotumwa walienda kufanya usharati.
Ndio.
Ni kwa sababu hawakuwa na utakatifu.
Ndio.
Ujue ya kwamba watu wanaweza uliza maswali mingi. Kwa nini na mtu ametoka mbinguni na anafanya usharati? Kwa nini na mtu ametoka katika kwenye kiti cha Mungu na huyu mtu si mtakatifu?
Ndio.
Number one, mjue ya kwamba hata mbinguni shetani mwenyewe alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni.
Kweli.
Na ndio anaitwa Lucifer.
Yes.
Lucifer alikuwa malaika mkubwa wa sifa mbinguni.
Ndio.
Na alipofanya kinyume na mapenzi ya Bwana, akawa anafanya kinyume na yale mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Mungu akamshusha chini pamoja na malaika wake.
Ndio.
Tunaona tulisikia last week ambayo tulisoma Danieli alipoomba kuna malaika wa pazia walishikilia baraka ya Danieli.
Ndio.
Hao malaika tukiongea mzuri walitoka wapi? Ni malaika wa shetani ambaye mbeleni walikuwa malaika wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio tunasemaga wakati mwingine mtu anaweza sema na huyu mtu ni Mungu alimuita. Huyu mtumishi ni Mungu alimuita.
Kweli.
Kwa sababu mwanzo alikuwa mtu mzuri.
Ndio.
Baadaye ameanza kufanya tabia zingine mbaya.
Ndio.
Hata malaika walikuwa wazuri.
Yes.
Mtu anaitwa Saulo, Mungu akimchagua, alimchagua akiwa Saulo mzuri.
Ndio.
Ndio.
Na lakini baadaye alibadilika na Mungu akamuasha.
Yes.
Kwa hivyo ni si kumaanisha ya kwamba kwa sababu mtu alikuwa mzuri hawezi badilika.
Ndio.
Na ndio mtu mwingine aliniuliza, dada mwingine akaniuliza, "Pastor, huyu mtu anaweza kuwa mtu mzuri?" Nikamwambia anaweza kuwa mtu mzuri leo, lakini kesho anaweza badilika. Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu.
Kweli. Ndio.
Na hapo ndio watu wasemaga, huyu mtu ni mimi nilikuwa nafikiri mzuri. Nafikiri huyu mtu alikuwa mzuri. Na ndio mimi wakati mwingi hata ninaogopa kuambia mtu ni mzuri.
Kweli.
Kwa sababu mtu ni mwanadamu.
Ndio.
Hata tumeona mapasta wengi wakibadilika.
Ndio.
Walikuwa mapasta wazuri, walikuwa wameokoka, walikuwa na mafuta, wamebadilika.
Yes. Ndio.
Tumeona viongozi wazuri, Mungu aliwachagua na akapatia mafuta,
Ndio.
Yes.
lakini baadaye wamebadilika. Kwa hivyo mwanadamu na hata malaika ujue ni wanadamu.
Wanabadilika.
Ndio.
Malaika ni wanadamu.
Wanadamu.
Malaika ni wanadamu, lakini hawana mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Hawana mwili?
Ya mwanadamu.
Wanadamu.
Hawana mwili wa mwanadamu. Lakini malaika huingia ndani ya mtu. Kwa hivyo mtu anaweza badilika, anaweza kuwa mtu mzuri leo, kesho anaweza kuwa mtu mbaya. Mtumishi anaweza kuwa mzuri leo, kesho anaweza kuwa mtu mbaya.
Ndio.
Hata anaweza kuwa mbaya na abadilike, atubu na Mungu ampatie malaika mzuri.
Kweli.
Yes.
Kwa hivyo ndio Danieli anasema nikaona malaika watakatifu.
Yes.
Hebu rudi hapo usome.
Nilipokuwa nimelala kitandani, niliona maono, mlinzi mtakatifu alishuka kutoka mbinguni.
Very good. Unaona hata huyu malaika kitu ya pili alikuwa mlinzi.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo ni mtu wa kukupatia security.
Security.
Yes.
Na tena ni mtakatifu.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo ile ulinzi anakupatia ni ya utakatifu.
Kweli.
Kwa hivyo Pastor Mathenge, ukiitisha huyu malaika utaweza kuishi katika njia za utakatifu.
Yes. Amen.
Unaweza kuwa mtumishi na watu wanisikilize, hata wale ambao tunahubiria, hata watumishi wasikilize.
Yes.
Ndio.
Unaweza kuwa pastor, lakini kwa sababu uko na macho ya mwili na wewe ni mwanadamu, uanze kule wakati unahubiri unakuta unaona wadada, na wale wadada wanaweza kukuangusha.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati wote uko katika njia za Bwana na Mungu akupatie malaika mtakatifu,
Yes.
Ndio.
Ndio.
atakuwa akikuondolea ile tamaa, ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa sababu uko na malaika mtakatifu na wewe umekubali utakatifu, hata kama unawaona unaishi kwa utakatifu, kwa sababu malaika aliye ndani yako ni malaika ya ulinzi ya utakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Umenielewa?
Ndio.
Malaika wa utakatifu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema kutambua ya kwamba kuna malaika unaweza patiwa akupeage ulinzi ya utakatifu.
Kweli.
Si tu baraka.
Mm.
Unajua si malaika wote wa baraka.
Mm.
Ndio.
Huyu hakuwa baraka, alikuwa wa ulinzi
Hapana.
Na utakatifu.
wa utakatifu. Alikuwa ulinzi
Na utakatifu.
Utakatifu.
Nirudi nyuma kidogo. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego katika kitabu cha Danieli 3, ni kweli?
Ndio. Yes.
Walitupwa ndani ya moto.
Ndio.
Ndani ya moto.
Ndani ya moto.
Yes.
Ndio.
Maandiko inasema mfalme alipotazama kwa moto, aliona wanaume watatu.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Na mmoja akakaa kama mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Alikaa kama, Biblia inasema
Kama.
si mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha pale kwa moto kulikuwa na malaika wa ulinzi.
Yes.
Ndio.
Na katikati yao kulikuwa na Gabrieli. Kwa sababu niliwaambia Gabrieli ni kama Mungu.
Ndio.
Kama Mungu.
Kama Mungu.
Ni kama Mungu. Na ndio Daniel, na ndio mfalme anasema katikati ya moto tulitupa watu wawili,
Malaika.
Yes.
Shadraka, Meshaki na Abednego.
Na Abednego.
Yes.
Lakini tunaona kuna watu wengine hapo. Sijui Pastor Mathenge kama unaweza tusomee hapo
Yes.
Ndio.
wasikie.
Danieli 3. Mstari wake ni wa 25 ama nianzie 24. Basi Mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake.
Ndio.
Hebu soma, hebu tena. Mfalme Nebukadneza akainuka kwa haraka, akashangaa
Nebukadneza. Yes. Akashangaa na kuwauliza washauri wake, je, hatukuwafunga watu watatu
na kuuliza washauri wake, je, hatukuwafunga watu watatu na kuwatupa ndani ya moto?
na kuwatupa motoni? Nao akamjibu mfalme, naam, mfalme, ndivyo.
Na wakamjibu mfalme, naam mfalme, ndivyo.
Kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne
Kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea huko motoni bila kufungwa na bado
wakitembea tembea humo motoni bila kufungwa na wala hawadhuriki,
Amen.
hawadhuriki, na mtu wa nne anaonekana kama mwana wa miungu.
na mtu wa nne anaonekana kama mwana wa miungu.
Yes.
Hiyo inasema mzuri, mwana wa miungu, kwa sababu Mungu ako na wanawake.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Wana wa Mungu mbinguni ni malaika.
Ndio.
Yes.
Na ndio tumesema malaika ni watu, kwa sababu ni viumbe za Mungu
Ndio.
Ndio.
Kweli.
ambacho Mungu ameumba kwa ajili ya kazi yake.
Ndio.
Ndio.
Malaika si Mungu, malaika si roho, malaika si Yesu, lakini Mungu ameumba viumbe vyake zinatumika kwa wanadamu.
Hapana. Yes.
Ndio.
Na ndio nikasema ya kwamba hauwezi ukaona malaika akikuja kwa kanisa aseme mimi ni malaika.
Hapana.
Mm.
Sasa wakati wametumwa kwa moto,
Ndio.
Ndio.
Mfalme Nebukadneza anatupa macho na ameinuka na kuona watu wakitembea kwa moto,
Ndio. Yes.
Ndio.
Kwa moto.
na anaona mtu wa nne akona, yani anakaa kiumbe cha mwana wa Mungu, kiumbe cha Mungu.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba katika kila shida
Kweli.
Ndio.
kuna malaika Mungu umtuma akutoe kwa shida.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Tumesema wa kwanza alikuwa mtakatifu,
Ndio.
Yes.
analeta utakatifu kwako,
Ndio.
Yes.
naye huyu mwingine naye anatumwa na Mungu kwa sababu ya maisha yako, ya kuzuia ile mishale
Mm. Mm. Ndio, ya kuzuia moto isiwachome.
Yes.
ya ushawi na uganga, ya kuzuia maadui.
Mm.
Na ndio nasema hakuna mtu hana adui.
Kweli.
Kila mtu ako na adui.
Ndio.
Yes.
Na ndio ushinde maadui, lazima Mungu akuletee malaika ya kukusaidia
Ndio.
Oh yes.
ambaye atakuwa akikupatia ulinzi.
Ndio.
Mhm.
Kwa sababu sisi kama wanadamu tuko na mitego mingi tumewekewa.
Ndio.
Saa nyingine Pastor Mathenge unaweza kuwa umewekewa uchawi kwa mlango.
Kweli.
Wakati mwingine unakuta hata kwa barabara umewekewa vitu.
Uh-huh.
Watu wakitaka kukuangamiza.
Ndio.
Ndio.
Lakini si kwamba hatungekufa.
Hapana.
Apostle, ungekufa kitambo.
Ni Mungu hutuma mlinzi. Ni Mungu hutuma mlinzi wake.
Ukikufa kitambo.
Malaika wa ulinzi.
Kweli.
Yule ametuzuia tukufe.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu Nebukadneza wakituma hawa watu watatu kwa
Ndio.
Ndio.
moto, hawakuwa wametumwa wakae pale kwa moto,
Mm.
Hapana.
walikuwa wametumwa waishe.
Ndio.
Kumaanisha.
Lakini kwa sababu Mungu aliwapenda na aliona utakatifu wao,
Oh yes.
Ndio.
Ndio.
yule malaika wa ulinzi ambaye tumesoma katika kitabu cha Danieli 6
Ndio.
Yes.
ndio alitumwa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego,
Aha.
Oh yes.
malaika mtakatifu.
Ndio.
Ukiwa mtakatifu utapewa malaika mtakatifu
Oh yes.
Amen.
wa ulinzi.
Aha.
Akatumwa kwa moto, Watu ni watakatifu,
Ndio.
Ndio.
nimekutuma pale uwapatie security.
Ndio.
Yes.
Number one, walikuwa wamefungwa mikono
Ndio.
Yes.
wakitupwa kwa moto.
Ndio.
Number two, walikuwa wamefungwa miguu.
Ndio.
Lakini mfalme alipotazama aliona watu wanatembea kwa moto.
Yes.
Wako huru.
Already wamefunguliwa.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo kuna vifungo zingine tunafungwa.
Ndio.
Yes.
Yule anaweza tufungua ni malaika mtakatifu.
Yes. Oh
Amen.
Amen.
yes.
Na kama wewe si mtakatifu utafunguliwa na nani?
Kweli.
Iko shida.
Kipigo, unaweza kuwa wewe umeokoka
Yes.
Ndio.
Ndio.
and you are pastor, lakini wewe umefungwa.
Yes.
Ndio.
Ndio. Ni kweli?
Uoni?
Ni kweli?
Umefungwa lakini uoni.
Yes.
Na ukijaribu kila kitu haiendelei.
Haiendelei.
Miguu inatembea lakini imefungwa.
Ndio.
Ndio.
Haioni baraka.
Ndio.
Macho inaangalia lakini haioni kule Mungu anataka uone.
Ndio.
Ni kifungo.
Lakini anaona ako sawa.
Anaona niko sawa.
Anaona kwa sawa.
Ni kweli.
Akijiangalia katika hali ya kimwili anaona ako sawa.
Anaona kila kitu iko sawa.
Lakini katika hali ya kiungu alifungwa kitambo.
Kiroho alifungwa kitambo.
Kitambo.
Sasa lazima anabidi malaika atumwe akuje amfungue.
Ndio.
Kama vile alitembea kwa Shadrach, Meshach na Abednego.
Meshaki na Abednego.
Very good.
Wakitembea malaika alikuwa anatembea nao.
Oh yes.
Moto ukikaribia anasogesha.
Very good.
Ndio.
Moto ukikaribia upande mwingine anasogesha.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo tunahitaji malaika wa kuvunja vifungo zote za shetani.
Ndio.
Na lazima awe mtakatifu kwa
Awe mtakatifu.
Mtakatifu.
sababu Nebukadnezar aliona mtu anakaa mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa na utukufu wote.
Ndio hiyo.
Mwingi.
Ndio ujue watu kuna tofauti. There is a special glory.
The difference. Ndio.
Kuna glory ambayo si ya kawaida.
Kweli.
Ndio.
Ule mtu si wa kawaida.
Ndio.
Mtu wa aina si wa kawaida.
Wa kawaida.
Lazima uwe mtakatifu ndio Mungu aweze kukufungua na aweze kukupatia huyu malaika wa ulinzi, na ukifunguliwa maisha inakuwa mazuri.
Ndio. Kabisa.
Amen.
Kwa hivyo watumishi wacha niwaambie kile kimefanya watu wengi.
Ndio.
Tumehubiri na shida.
Yes.
Tunahubiri, yes. Tunaongea na lugha zote.
Kabisa.
Rabashaka rababo.
Rina kiuta rineta.
Ndio.
Lima kanto roboshika.
Ropo sheke.
Robo.
Hata tunaongea lugha zote.
Yes.
Hata tunasema the glory is here.
Yes.
Upako iko hapa.
Iko hapa.
But tukiangalia tunaishi kwa shida.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu hatujapata malaika watakatifu wa kutufungua.
Ndio.
Wako tufungua.
Amen.
Na ndio Danieli akaona malaika mtakatifu wa ulinzi. Hebu rudi hapo tulikuwa tumesoma malaika mtakatifu, ndio tuone sasa huyu malaika, kwa sababu Shadraka, Meshaki na kama wangetumia mtu mtakatifu, ukweli wangefunguliwa, lakini moto ingewachoma.
Kweli.
Sababu si wako na dhambi. Dhambi ikiwachoma, ni dhambi inachomaka watu.
Ni kweli.
Hebu soma.
Danieli 4:13. Nilipokuwa nimelala kitandani,
Nilipokuwa nimelala kitandani,
Yes.
niliona maono.
Niliona maono.
Mlinzi mtakatifu
Mlinzi mtakatifu
Ndio.
alishuka kutoka mbinguni.
alishuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Alafu
Akapaza sauti akisema,
akapaza sauti akisema,
Ndio.
kateni mti huu na kuyakatakata matawi yake,
kateni mti huu na kuyakatakata matawi yake,
pukuteni majani yake na kuyatawanya matunda yake.
Very good. Unaona sasa, huyu malaika kile chochote kibaya anakikatakata.
Yes.
Ndio.
Kiondoa.
Kama kuna mti, unajua mti haikuwa mti ya kawaida.
Ndio.
Pengine ilikuwa imepandwa ya laana.
Yes.
Ilikuwa imepandwa familia isiinuke.
Ndio.
Ni kweli.
Unajua watu wajui. Na waganga ukiangalia hata na mimi ndio kitu Mungu alinifunulia.
Yes.
Akikuja kwenyu ndio alete uganga, kwanza anatafutaka mahali kuna mti.
Ndio.
Anashibua hapo anaweka uganga.
Ndio.
Sasa hapo ndio inawekagwa.
Ndio.
Na hapo ndio inafishagwa.
Yes.
Hawekagi mahali hakuna kitu.
Hapana.
Anatafutaka mahali kuna mti.
Ndio.
Kweli.
Na huyu malaika alijua hii familia mahali uchawi iko ni kwa huyu mti.
Ndio.
Na ndio malaika wacha nikuulize, malaika alitoka mbinguni kufanya nini?
Kuondoa.
Anakuja kufanya mti anakatakata wa nini?
Nini?
Ulikuwa
Majani yake anakatakata ya nini? Kwa sababu kuna laana iko pale.
Shida ilikuwa hapo.
Kuna shida.
Shida ilikuwa hapo.
Kuna foundation mbaya.
Kuna kifungo.
Iko hapo.
Hiyo mti iko pale inafanya familia ikose kuendelea.
Ndio. Ndio.
Isiinuke.
Imefanya familia ikose kuoa.
Ndio.
Ndio.
Imefanya familia ikose kupata kazi.
Ndio.
Ndio.
Imefanya kanisa ikose kuinuka.
Ndio.
Ndio.
Malaika mtakatifu akashuka akatakata ile miti na
Ndio.
Na matawi yake.
majani yake. Kwa hivyo number one, lazima tuitishe malaika kwetu
Yes.
Wakung'oa.
ambaye atangoa the bad foundation
Oh yes.
Amen.
Na kuvuja funja.
na kufuja fuja, kuharibu misingi yote.
Na kuharibu. Ndio.
Ndio tuweze kubarikiwa.
Ndio.
Kwa sababu hii matawi ndio inaleta shida.
Matawi yote.
Ndio.
Ndio.
Kibiko uliokoka mti kakatwa, lakini matawi inaendelea kukua.
Ikakatwa.
Ndio.
Inaendelea.
Ndio uchawi ya kwenyu inakufuata.
Ni kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu ilitoka kwa kukaa,
Kweli.
Yes.
ikakuja kwa mama yako,
Yes.
Yes.
sasa iko kwako.
Ndio.
Na ndio unasikia lazima mti ukatwe na matawi yake na iondolewe
We yake na mizizi yake.
Iotolewe.
kabisa.
Kwa sababu wengine tulikatwa.
Ndio.
Na unajua kukatwa si kung'olewa.
Ndio.
Hapana.
Kuna kukata na kung'oa.
Ndio.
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 Sasa wengine tulikatwa lakini hatukung'olewa.
Yes.
Sasa ile mizizi ya familia, kwenyu hakuna gari, kwenyu hakuna nyumba ya mawe, kwenyu hakuna mtu ameenda ng'ambo,
Inazidi inashipuka.
Yes.
kwenyu hakuna mtu amefika university.
Ndio.
Kibiego. Sasa unakuta the same spirit inafuata watoto wako.
Ndio. Yes.
Ni kweli.
Ni kweli.
Hata wakifika form 2 wanaanza bagi.
Ndio.
Ni kwa sababu kibigo, kwa mfano tuseme kibigo, lakini kwa mfano
Kabisa. Yes. Ni mfahamu.
No, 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 no.
kibigo walikata lakini hakung'oa.
Hakung'oa.
Sasa mizizi inazidi kufanya kazi.
Yes. Sasa ndio Danieli ndio aweze kusimama.
Ndio.
Ndio.
Ile mti lazima ingekatwa na hata hebu soma tena usikie.
Ndio.
Mpaka matawi yake.
Akapaza sauti akisema,
Akapaza sauti. Unasikia hata malaika mwenyewe anapiga kelele, anapaza sauti.
Ndio.
Hapa ni kubaya. Why?
Haisemi kuongea, kupaza sauti.
Anasema kupaza sauti. Kupaza sauti ni mtu ambaye amestuka.
Ndio.
Anaona kuna danger.
Hapa ni kubaya.
Baya, kuna shida kubwa.
Hapa kuna shida.
Kwenda kwa wati.
Master Mathenge angekuwa mkubwa sana, angekuwa mbali sana,
Kubwa sana.
Ndio.
lakini why?
Shida iko hapa.
Soma, soma dadi.
akapaza sauti akisema, kateni mti huu na kuyakatakata matawi yake,
Akapaza sauti akisema, kateni mti huu na kukatakata matawi yake,
pukuteni majani yake
mkuteni majani yake,
Muondoe kabisa.
Kila kitu.
iondolewe hiyo roho, iondolewe kwenyu, yani itoke kabisa, alafu
Kila kitu.
na kuyatawanya matunda yake.
na kutawanya matunda, yani itawanywe kabisa, kwa sababu haina faida.
Kile.
Ni matunda baya ya usherati, ya umalaya, ya kutolewa, ya
Kweli.
Ndio.
kutopata kazi, ya kutopata ndoa, kuishi na shida.
Wow. Ndio. Yes.
Ndio.
Na ndio familia mingi saa hii
Ndio.
Ndio.
inaishi na hii shida,
Ndio.
Ndio.
kwa sababu kuna kitu ilibakia kwenyu.
Yes.
Ni kama wewe upate nyumba, Pastor, na ununue nyumba Pastor Mathenge,
Yes.
Ndio.
na mtu alikuwa ameweka msumari pale, na hapo ndio alikuwa anaweka kanyama na anaweka kanyama pale. Ile msumari kanyama na kanyama ibaki kwa nyumba, na nyumba ulinunua, sio nyumba itaishi kukusumbua.
Ni kweli.
Juu ile kauchawi kamebaki kwa nyumba,
Itakusumbua sana. Kamebaki hapa.
Kalioza kananuka.
kaliozea hapo.
Kameoza.
Sasa wewe unaingia kwa nyumba na iko na uchawi, na hapa ndio shida iko.
Iko na shida.
Hata watu wengine kile kinafanya tunaanza biashara zinaisha, tunaenda kwa biashara zilikuwa zimewekwa uganga.
Ndio.
Ndio.
Ile biashara uliingia ilikuwa na mtu mwingine alikuwa anafanya makado zake, na wewe unaenda kufanya kazi pale, na kuambia mpendo huwezi endelea, sababu ile foundation, ile misingi inaongea,
Inaongea.
Kweli.
kitovu kinaongea, kitovu ya mwenye kazi inaongea.
Inaongea. Inaongea.
Leo.
Sasa hata ukiwekelea biashara yako pale, utaweka mamilioni, utarudi chini, kwa sababu kwanza ulienda au kuweza kuvuja ile.
Kweli.
Ni kweli.
Na ndio nasema, na hata Biblia inasema, Mungu ni mwerevu sana. Alikuwa anaambia Waisraeli, wakati wote unafanya kitu, kwanza unatoa first seed.
Hit.
First seed, mbegu ya kwanza
Yes.
Ndio.
unatolea Mungu.
Ndio.
Ilikuwa inatolewa kwa Mungu kwa nini? Ndio hii ingine iweze kuzaa. Sasa wengine wanaanza biashara, uko na milioni 5 unaweka pale, hata Mungu hujampatia hata seed hata moja, hujampatia hata dururu.
Hapana.
Kweli.
Unaweka kazi, wewe ukiweka kazi pale mmeweka na nani?
Kwa peke yako.
Uko peke yako. Na wakati umepatia Mungu either 10% or 20% kwa ile kazi,
Umemuhusisha katika kazi yako.
banki imekuwa ni yenu na yeye. Ile kazi ni yenu na Mungu.
Ni pamoja.
Ndio.
Hata ikiisha unaambia Mungu kumbuke, chakula ya kwanza
Hii kazi
Ndio.
tulikula na wewe.
ni kweli.
Kwa hivyo hii kazi ni yetu na wewe. Kwa hivyo hata kama kuna uganga, already Mungu mwenyewe ako pale.
Ndio. Kabisa.
Umemuingiza ndani.
Ndio.
Kwa hivyo ile kazi haiwezi kaisha.
Ndio.
Hata ndoa, pastor.
Yes.
Si utakuja kuoa?
Kabisa.
Kabla uoe, do something my brother.
Yes. Kweli.
Ndio hii ndoa unaambia Mungu hii ni yetu na wewe.
Ndio. Kabisa.
Mungu hatakuwa akikuja kwa kitanda, ni wewe, lakini ujue ni yeye na Mungu. Kwa sababu already ulipanda kwa Mungu.
Ndio. Kabisa.
Kweli.
That's the truth. Ni yenu na Mungu.
Yes.
Na ndio nasema hapa, kama kuna misingi baya ilibaki kwetu,
Ndio.
Ndio.
Danieli aliona malaika, kwa sababu kuna shida ilikuwa kwa hiyo shamba
Ndio.
Yes.
au kwa hiyo familia, na hiyo mti ilikuwa na shida, ikaambiwa ikatwe na itupwe kando, majani yake ikatakatwe, alafu iende iokotwe yote na matunda yake yote
Kabisa. Na matunda yake itupiliwe mbali.
Sisi ya overseer, Tulioa, pengine tuliweka biashara na hatukutoa first seed.
itupiliwe mbali.
Tutafanya namna gani ndio mambo iwe sawa sawa?
Sasa baba, hapa kuna shida kwa sababu already unajua kitu moja, ulikula deni ya Mungu.
Ni kweli?
Na Mungu anasema ukikula deni yake utalipa 100%, 120% ndio uweze kukombolewa. Unajua, okay, hatukuwa tunajua Pastor Kibiogo, wakati hatukuwa tumeingia katika mambo ya kiroho.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua kuokoka tunaokoka, lakini tunaenda tukipanda juu.
Kabisa.
Ni kweli.
Tukiinuliwa from one glory to another.
Step by step.
Exactly.
Tukiingia hatukuwa tunajua.
Ndio.
Na hapa ndio shida ilitokea.
Ndio.
Na ndio unakuta hata familia mingi saa hii zinalia kwa ndoa.
Shida ni mingi.
Hawakuhusisha Mungu. Haukuhusisha Mungu. Hata mimi pengine sikuhusisha Mungu. That's true. Ni kuona niliona nywele nikaingia ka.
Haukuuliza njia.
Sikuuliza njia. Lakini sasa tutafanya nini hata kwa biashara?
Ndio.
Tutafanyaje kwa kazi? Ndio Mungu aingie hapo.
Ndio.
Tutafanyaje?
Tunahitaji malaika.
Tutahitaji malaika. Na malaika atakujaje?
Malaika.
Ndio.
Yes.
Kwanza
Lazima unajua ile kitu moja.
Yes.
Na kuna kitu nilitaja pale. Hata ule malaika alienda kwa Ibrahimu. Ndio aambie Ibrahimu siri. Alikula kwanza.
Kabisa, kanyama.
Siri waseme ati baba kuja, baba kuja, utashinda ukiongea na ukitoa makamazi.
Akashiba.
Ambia Mungu nimetoa hii. Ndio ile laana ya kwetu itoke, nibarikiwe.
Malaika ashibe.
Ashibe.
Gaida yake mira.
Mungu hakulagi makambazi. Wacha nikwambie. Na niseme leo na mnisikilize, na mimi siongei juu ya kanisa ya Jesus Winner, naongea kwa kila watu.
Ndio.
Ndio.
Wale watu waombaji sana hawajui kutoa.
Kweli.
Kweli.
Wanalia naye wanalieka kutoka Januari mpaka
Januari.
Disemba.
Desemba.
Ndio.
Kile wanambaki nao ni kuongea na lugha. Shida inawaandama. Kuna watu wengine kwa kanisa ni wakusifu
Wakusifu.
Yes.
na kupiga gita na kuchukua kamera.
Yes.
Nao pia hawajui kutolea Mungu.
Ndio.
Wanabaki tu na miaka yote ni sifa tu.
Na kamera.
Hakuna kitu kingine. Kuna watu wengine kwa kanisa wanakaa akina Kornelio.
Yes.
Hao watu hata hawana mambo mingi, hata kuomba ni maombi ya dakika ngapi?
Mbili.
Dakika 2.
Dakika moja.
Yes.
Hata wakikula baba lazima hiyo shika hivi hapa akalia. Kulala maombi ya dakika moja.
Yes.
Lakini naye kile amepata anatolea Mungu.
Mungu.
Ndio.
Huyo mtu anakuwa tajiri sana.
Yes.
Kwa sababu amejua siri za kutoa. Niwaambie leo, kuna siri mara tatu. Siri ya maombi utashinda shetani. Siri nyingine ya maombi itakupeleka level nyingine ya maombi.
Yes.
Hata mapepo itakuondokea.
Kabisa.
Kwa sababu utakuwa muombaji.
Yes.
Lakini mapepo itaenda, lakini utabaki na shida.
Kweli.
Ile mizizi haijakatwa. Kuna mtu mwingine ni mtu ya sifa. Kuimba na ibaga anajazwa. Na watu ndio wanaanguka haraka sana. Kwa sababu wanajua kuruka na kuruka, na hata shetani anarukia haraka.
Kweli.
Rukia haraka.
That's the truth.
Shetani anarukia haraka.
Anarukia haraka.
Ni kwa sababu hata alikuwa wasifa.
Shetani alikuwa kiongozi wa sifa.
Wasifa.
Ndio.
Nani katikati ya malaika nani alianguka kwanza?
Ndiye.
Yeah.
Ni naye hajui kutoa. Hajui kuambia Mungu nataka kuishi kwa utakatifu.
Ndio.
Mtu mwingine ni mtu anajua siri ya kutoa, anakuwa milionea kila wakati.
Tena hapo shetani akiteremka, Biblia inasema alishuka na malaika wake.
Wake wala walikuwa sifa.
Wale walikuwa na sifa nao. Wale walikuwa kwa sifa.
Hayuko peke yake.
Kwa hivyo hakuwa peke yake.
Ndio.
Na tuseme ati watu ya sifa wote wameanguka tafadhali.
Hapana.
Lakini ukiangalia wengi 80% waimbaji wanaanguka haraka sana.
Ndio. Yes.
Hata kwetu kanisani.
Naye wale waombaji sana, nasemi kuomba ni mbaya, ni mzuri sana.
Yes.
Lakini wewe muombaji na mtoaji utaenda mbali.
Kwa hivyo kutoa na kuomba ziandamane.
Ndokaharire mundu.
Yes.
Usitake kibigo, usidanganywe hata ukiwa pastor.
Ni kweli.
Kama hujui kutoa utaishi ukiwa maskini.
Kweli.
Ukijua kutolea Mungu hata ukiwa pastor, si waambiage watu nataka tutoe mavuno, na wewe unakaa hivi chini, pesa inakuja unahesabu unaweka kwa mfuko, na maga, watu wako watabarikiwa, utabaki na shida.
Yes.
Kweli.
Hiyo ni kitu mimi nimejua siri.
Ndio.
The secret ya kubarikiwa ni ujue siri ya kumtolea Mungu. Only that. Ndio unakuta hata kwa kanisa wale wanatoaga wanakaa wakiwa na baraka. Hata saa hii wale watu matajiri hata kwa makanisa ni wale wanatoaga.
Akina Zakayo.
Akina Zakayo, akina Kornelio wanabaki nazo na wanapendwa sana.
Yes.
Wewe unasema huyu ana utakatifu. Ana utakatifu lakini amebarikiwa. Na mimi sisemi watu wasikae na utakatifu.
Yes.
Nataka tuwe watakatifu sana na tuwe waombaji sana
Sana.
Ndio.
na tutolee Mungu sana na tutabarikiwa sana.
Ni sana.
Na tuwe na malaika utakatifu na
Amen.
Na malaika watakatifu na ulinzi.
waulizi.
Ndio tupate hata malaika wa ulinzi.
Ndio.
Tuwe watakatifu itatupatia ulinzi.
Ni kweli.
Yes.
Hata mali yetu tutapatia ulinzi.
Yes.
Amen. Juu
Amen.
Amen.
hata baraka inaweza kuja na iende. Juu haina secret.
Haina security.
Haina security.
Soma hapo, twende.
Twende hiyo ingine.
Twende hiyo ingine, soma katika kitabu cha Danieli, Danieli 6:22.
Danieli 6 inasema hivi. Inasema ya kwamba Danieli akamjibu mfalme,
Danieli akajibu mfalme, Uishi e mfalme.
uishi e mfalme. Mungu wangu alileta malaika wake
Mungu wangu alilete malaika wake
kuvifumba vinywa vya simba,
kuvifumba vinywa vya simba.
Vya simba hawa, nao hawakunidhuru.
Nao hawakunidhuru.
Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake.
Alifanya hivyo kwa sababu Very good. Number one. Kwani Daniel, hata Daniel anasema mfalme, mfalme,
Ndio.
Yes.
Ndio.
Na uishi milele. Kwanza anatukuza mfalme.
Ndio. Yes.
Hata kama amemkuza kwa shida, anamtukuza.
Ndio.
Lakini Mungu aishie milele.
Yes.
Mungu wa mbinguni alituma malaika wake. Na alikuja na akafunga simba midomo.
Midomo.
Na aliwafunga kwa nini? Aliwafunga kwa nini? Hata Danieli mwenyewe anaambia mfalme mwenyewe Alifunga midomo kwa sababu anajua.
Mfalme, yes.
Unajua ni mzuri hata kujishuhudia.
Ndio.
Wewe mwenyewe
Alikuwa mtakatifu.
Hana lawama.
Alisema sina lawama kwa Mungu.
Sina lawama.
Kwa hivyo kama ni kusimama na kazi ya Mungu, I'm good.
Amen.
Kama ni utakatifu niko sawa.
Sawa.
Amen.
Kwa hivyo huwezi Mungu akafunga maadui midomo, akafunga ushai mdomo, akafunga maadui wako midomo, wale wanakuroga midomo, kama wewe si mtakatifu.
Ndio. Kabisa.
Amen.
Kama wewe unajua lawama, kuwa na lawama ni kumaanisha kuna kitu Mungu anaona hakifai kwako.
Ndio.
Danieli alikuwa amejiweka katika ratili.
Ndio.
Na akaona me I'm qualified.
Ndio.
Nimepita mtihani.
Kabisa.
Na akajua sababu ya malaika kukuja kufunga simba midomo. Wewe unafikiria ni nini wewe? Mungu akuje atume malaika akuje ambie simba midomo ifungwe.
Kweli?
Ni kitu ya kawaida.
Si kawaida.
Kwa sababu Danieli alikuwa mtakatifu.
Tena pale Biblia inasema malaika akatoka mbinguni pale kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Malaika mtakatifu akatoka mbinguni. Akakuja akakaa, alikuja kukaa na watakatifu.
Kabisa.
Sababu naye alikuwa mtakatifu.
Very good.
Kwa hivyo hangekaa na wenye dhambi. Hata huyu malaika wa Danieli alikuja kukaa na Danieli na kufunga adui midomo kwa sababu hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu.
Juu hana lawama. Hana lawama. Lawama ni kitu yote unastakiwa.
Kweli.
Unastakiwa. Yaani mambo yako unastakiwa. Juu ya dhambi, juu ya tabia baya, juu ya makosa ambayo unafanyia watu. Unaombea watu maombi baya. Yaani unapiganisha watu.
Kweli.
Danieli alikuwa qualified.
Ndio.
Na ndio anatumia malaika mtakatifu wa urithi.
Na ndio unaona hata hapa hajakemea hata huyu mfalme kumfunga.
Hajamkemea.
Anamuongea mazuri.
Unajua ako na uzuri wote.
Kabisa.
Unajua ukiwa na uzuri, wacha nikwambie. Hata ukiangalia hata kina Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yes.
Hawakuambia mfalme Nebukadnezar ya kwamba mfalme ni mbaya, wewe isha.
Mbaya.
Wewe ni mbaya. Alimwambia mfalme na uishi.
Kitu kingine mchungaji. Kile nimeona hapa. Italingana Mungu atakutumia malaika wa aina gani.
Ni kweli.
Kulingana na jinsi ulivyo wewe mwenyewe.
Ulivyo wewe.
Ukiwa mtakatifu atakutumia mtakatifu.
Very good.
Ukiwa wewe ni malaya atakutumia malaya. Ikiwa ni mwenye dhambi atakutumia mwenye dhambi kama wewe.
Kabisa.
Sababu naye Mungu hawezi kutuma malaika mtakatifu akae na wenye dhambi.
Hawezi.
Atakaa na watakatifu.
Hawezi. Sasa hapa ni kujipima.
Ndio.
Wewe ujipime, mimi na Mungu tunapelekanaje?
Kweli.
Sababu wengine wanasema hapana, hata pastor niambia malaika atakuja, atakujia wapi? Unajua hapa kuna makosa mengine na nataka watu wanisikilize. Na kama hata wewe ni wa JESUSWINNERMINISTRY nisikilize. Mungu alikupromise atakubariki.
Kweli.
Mungu alikupromise utaenda ng'ambo. Mungu alikupromise utaolewa. Mungu alikupromise gari. Mungu alikupromise kazi kubwa.
Ndio.
Lakini watakuahidiwe.
Hapa
Wewe na Mungu mmepelekanaje?
Kutoka pale uliahidiwa mpaka hapo umefika.
Oh, yes. sasa.
Kwa sababu baraka ya Mungu haiendi kwa dhambi. Unajua hata wengine wabarikiwa sababu ati ni wazuri. Ni kwa sababu kazi ya Mungu isiaibike.
Ndio.
Sababu wengine wataaibisha Mungu. Hata Waisraeli hawakupigania na Mungu sababu walikuwa wengi watakatifu.
Hapana.
Musa aliambia Mungu, na Musa hapo ni mjanja sana.
Ni wewe.
Aliambia Mungu, kwa sababu tu ya jina lako usikubali liaibishwe.
Kwa hivyo
Na tena akamwambia Mungu, hawa watu ukiwamaliza watu wanakuwa wakisema hauna nguvu.
Wataniuliza Mungu, wataniuliza Mungu wako ako wapi?
Na Musa alikuwa mjanja. Ako wapi?
Ati kwani Mungu umeshindwa kuongoza? Unajua Mungu alimwambia ati Musa alimwambiaje? Wewe Mungu, hawa watu ukikubali waiche, watu watasema hakuwa na nguvu ya kupeleka Waisraeli katika nchi ya Kanaani.
Na ni kweli mchungaji alikuwa anataka kuwamalizia kwa njia.
Angewamalizia.
Alikuwa na mpango wa kuwamaliza. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja peke yake akasimama mbele ya Mungu.
Musa Kabisa.
Yes.
Akamwambia tu Mungu, ukimaliza hawa watu.
Ndio.
Kwa hivyo hawa watu hawakuwa wakufika.
Hakufika.
Hawangefika. Walikuwa maliziwa kwa njia.
Hata Mungu anaambia Musa, hawa watu wako. Naye Musa akamwambia hapana, hawa watu wako Mungu. Unajua kila mtu anatupia mwingine.
Hapa ni kumaanisha mchungaji, kuna watu wanabarikiwa kwa sababu yako kusimama upande wako na Mungu.
Very good.
Hawakuwa kwa mpango ya kubarikiwa, lakini kwa sababu ya mtumishi wa Bwana asiaibike.
Ya jina la Mungu lisiaibike.
Asiaibike. Ama jina la Bwana liaibike. Mungu anatenda kwa ajili ya mtumishi wake, jina la Bwana lisiaibike
Na kanisa lake.
Na
Na kanisa lake.
Kwa sababu naye Mungu anapenda kanisa lake sana.
kanisa lake. Ndio.
Kabisa.
Na apendi kanisa lake liaibike.
Ndio.
Na ukijaribu, hata wacha nikwambie, ukijaribu kuaibisha kanisa na ni mwili wa Kristo. Na Mungu ametajwa na hiyo kanisa. Na malaika hiyo kanisa ni mtakatifu. Mungu hawezi kubali.
Kweli.
Hawezi kubali.
Kweli.
Sasa hapo wengine Mungu anawatendea juu ya jina la kanisa lisiaibike.
Kweli.
Si kwa sababu ya utakatifu.
Hapana.
Hapana.
Watu wengi si watakatifu.
Ah.
Na ukitaka kujua, tumeenda wakati wa corona miezi 5. Woi, wala wasichana wako na mimba.
Wengi. Wengi.
Mimi nakuta kama tonyaa tumejaa. Nauliza niki? Nilipata mimba.
Ni corona.
Niliolewa, nilianguka.
Hata wengi wanasema ni corona.
Ni corona.
Unashindwa corona ilikuja kwetu.
Mimi nikashindwa kwani corona ilikuwa na mimba. Kwa sababu watu wameanguka. Hata nikajua kweli watu wengine hawaishi juu ya Mungu. Wanaishi juu ya watumishi.
Ndio.
Kwa sababu kama ameondoka kwa mtumishi kidogo na
Kidogo.
Ndio.
ameanguka, ni kumaanisha wanaogopa mtumishi. Badala waogope Mungu, wanaogopa mtumishi.
Kweli.
Juu mimi wakacha nikwambie.
Saidi wanakuja anasema mtumishi, mimba inanisumbua.
Hey.
Namuuliza, na wewe mimba imetoka wapi? Na kanisa ikifungwa huko na mimba ni corona.
Ni corona.
Ni corona. Ni corona. Yaani corona ibere ni kama kipepo. Na acha nikwambie ni kama kipepo.
Kweli.
Hata tuombe sana.
Ni pepo.
Sijui hata ni kama hii mask sijui ilitoka wapi. Ni mzuri tusifae, lakini tuombe mask sana.
Ndio.
Tuziombe.
Imefunga mpaka watu mawazo.
Kweli.
Kabisa.
Ndio.
Hii maski watu wanakaa kama dormant.
Yeah.
Ni kama imetupia kipepo ndani yake ya kufunga mtu mawazo.
Ndio.
Ndio.
Watu ni kama hiyo ndio inafanya watu wapate mimba. Juu unafaa mpaka hujui ni nani, nakutaka Pu, chini unaangushwa.
Siwe unaona unahubiria watu wanakaa hivi.
Hata wasikii kitu. Ni kama watu wamerogwa. Lakini wacha tuseme ukweli. Tukitaka tufike hapo, tuwe na utakatifu,
Yes.
Ndio.
tutapata malaika wa ulinzi.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hata mfalme akiwa pale aliambia mfalme Dario ya kwamba mfalme, Mungu aliye mbinguni alituma malaika
Ndio.
Yes.
kwa sababu mimi sikuwa na lawama, akafunga simba
Yes.
Midomo.
Midomo.
midomo. Kwa hivyo kuna malaika hutumwa kwa sababu ya kukosa lawama.
Kabisa.
Yes.
Unajua lawama nini, Pastor Kibiego? Uko na gari yako. Mungu hapendi lawama. Wacha dhambi, wacha usherati.
Lawama.
Lawama si dhambi. Niseme leo.
Yes.
Pastor Matheke, lawama si dhambi.
Ndio.
Yes.
Lawama si usherati. Lawama si pombe. Lawama si sigara. Lawama ni watu wanaongea juu yako. Leo Kibiego ukiokoka, alafu gari yako saa yote unakutwa na wanawake pale. Hiyo ni lawama.
Ni lawama kabisa.
Hiyo ni lawama. Umeweka lawama. Ati mimi ni Pastor Mwai, gari yako inashinda na wanawake.
Ndio.
Na mimi ni pastor. Hata kama sijalala na wao. Ile watu watasemaje? Ni lawama.
Ni kweli.
Lawama.
Lawama inafanya hata Mungu asikie baya. Juu jina lake linahaibishwa.
Kweli.
Ndio.
Watu wanasema huyu pastor ni msherati. Kweli hujalala na mtu, hujalala na mwanamke, lakini wanafanya nini kwa gari yako?
Ndio.
Watu wanaongea. Hiyo ni lawama.
Ni lawama.
Na lawama inafanya Mungu akasirike.
Oh yes.
Kweli.
Kwa sababu anahaibishwa. Kwa mfano, mimi ni Pastor Mwai. Unikute kwa kilabu, pombe imejaa hapa kwa meza. Hata kama sikunywi, watu watasemaje?
Ati mnaongea na marafiki.
Na tunaongea hapo, naona kunywa soda na wengine wanakunywa pombe.
Tunakunywa soda.
Lawama.
Hiyo kuna
Lawama.
Lawama.
lawama inafanya watu waongee. Tuliona Pastor Boy kwa meza ya pombe. Okay, sikukunywa, lakini nitajitoaje hapo?
Hawezi.
Watu wataongea.
Juu itakaa kama ni ukweli.
Tulienda hoteli ingine za kina Apostle. Ilikuwa December ingine. Na wacha niwaambie, watu wanapimana na njia nyingi. Na tulipoenda pale ilikuwa breakfast.
Ndio.
Tukakula. Hata tulikuwa na watoto.
Tumekula. Ule dada alikuja hata kitabu kumbe ameshaikuja kanisa. Although sikumhudumia. Lakini kwa sababu anasikiaga watumishi wanakunywaga pombe. Alituambia, which drink are you going to get to take?
Which wine?
Which wine are you going to take? Kamuuliza, what are you doing? Akatuuliza tena, mnakunywa wine gani? Tukamwambia, please, sisi ni watumishi hatuwezi kunywa wine. Akatuambia, lakini wanakunywaga. Kamwambia, yes, wanakunywa, lakini sio sisi. Unaona, kuna lawama.
Hiyo ni lawama.
Kuna lawama.
Ndio.
Kweli.
Kwa hivyo already kuna watu wamefanya Mungu kuwe na lawama.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo tutoe lawama.
Oh yes.
Amen.
Kitu yote ambayo itafanya Mungu asionekane.
Ndio.
Ndio.
Na wewe ni Mkristo, umeokoka na unaona kwamba ile njia unafanya
Ndio.
Ndio.
haifurahishi Mungu, wachana hiyo njia.
Ndio.
Kweli.
Tafuta Mungu ndio ukose lawama. Ndio hata Mungu atume malaika wake afunge maadui wako midomo, afunge uchawi midomo, afunge uganga midomo, afunge ile roho ambayo inazuia ubarikiwe midomo.
Amen. Amen.
Kweli.
Malaika atumwe akuje akubariki.
Kuna kitu kingine mchungaji au wachungaji nimejifundisha hapo.
Utasoma mahali kingine hapo?
Nimetafakari na hizo habari mbili tumesoma ya Shadraki na Danieli, na nikaona ya kwamba hawa walikuwa na malaika wazuri kwa sababu ukitazama kwa umakini vile walirushwa akina Shadraki kwa ile moto, walifaa kuangamia hata kabla wafike ndani. Na pia Danieli wakati alirushwa kwa ile shimo, alifaa akuwe ameraruliwa kabla afike chini, kwa sababu hata neno la Mungu linasema hapo chini wale waliowafanyia hivyo na familia zao waliambiwa waingie kwa hiyo shimo, na kabla wafike simba alikuwa amewakamata.
Kabisa. Amewararua.
Kwa hivyo nikaona kuna malaika pia Mungu mchungaji hukutumia mbele yako.
Kabisa.
Malaika huenda kabla uingie kwa shida amekutetea. Na kuna mwingine anaweza ingia kwa shida ndio uanze kulilia Mungu alete malaika.
Very good.
Lakini kuna wengine malaika ameenda mbele yako
Lakini kwa nini hakuja mbele yako?
kwa sababu umesoma na utakatifu.
Very good. Holiness. Mungu anapenda utakatifu.
Ndio.
Kama kuna kitu Mungu anapenda, na mimi niwaambia watu, mimi nikiwa Pastor Mwai, na unisikilize, na wewe ni dada, ni Mkristo wa Jesus Winner, usikie nimekuambia kwamba mimi ni mtakatifu, mimi tunaongea na Mungu, hata tukilala na wewe hakuna kitu tafanyika.
Ndio. Yes.
Hiyo ni uongo.
Kweli.
Ndio.
Hiyo ni uongo. Kwanza wewe Mungu atakuadhibu.
Ndio.
Kwa sababu ujue ni kama hii glass, hii chombo ya Mungu hii.
Chobo.
Yes.
Umekuja umeiangusha, umeiharibu. Unafikiri Mungu atafurahi?
Hapana.
Hawezi.
Hawezi furahi.
Hawezi.
Lakini watu wengine wanafikiri wao hata ukifanya dhambi ati Mungu haoni. Hata unasema sitakuombea msamaha. Mungu hataki msamaha ya ujinga. Na wewe utajiingiza kwa shida kwa sababu pengine ule mtumishi ako na neema kidogo.
Ndio.
Neema ikiisha mtaona dhambi nyinyi wote wawili. Na ndio umekuta hata wadada wengi wameishi kwa shida mbaya. Juu wakati walikuwa pale kwa kanisa walijiingiza kuharibu kikombe ya Mungu.
Ndio.
Au the face of God.
Yes.
Kile chombo Mungu anatumia, yule malaika Mungu anatumia, unamuharibu.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wangepona, watu wengi wangebarikiwa, watu wengi wangepata kazi, watu wengi wangekombolewa, lakini umefanya ile kazi isimame.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Umeharibu kazi ya Mungu.
Chombo ya Mungu.
Sasa hapo Mungu naye anakuondokea. Utaishi miaka yote ukiomba. Utaishi miaka mingi ukilia.
Ndio.
Utaishi miaka mingi. Nataka kuja kuongea hiyo mambo kwa upana.
Yes.
Hata wale wametoa mimba, kwa sababu nao wamefanya Mungu akose kupatikana.
Ndio.
Sasa tuingie kusoma hiyo kitabu kingine. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Luka.
Tulikuwa tunasoma sasa tuingie kitabu cha Luka.
Luka 1:18-20.
Yes. Neno la Mungu linasema hivi.
Soma.
Luka chapter 1 verse 18 inasema, Zakaria akamwambia huyo malaika, ni kitu gani kitakachonihakikishia jambo hilo? Mimi ni mzee, hali kadhalika na mke wangu.
Hebu kwenda kwanza, Pastor Mathenge. Najua tunaongea juu ya malaika na tunaongea malaika wa aina nyingi.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu malaika
Yes.
anatumwa kwa Zakaria.
Zakaria.
Zakaria ni mtu Mungu ameona anafaa kubarikiwa.
Ndio.
Na Mungu akiwa mbinguni ametuma malaika. Ni mzee, miaka imepita.
Yes. Ndio.
Hata Elizabeth miaka imefanya nini?
Imepita.
Imepita. Lakini Mungu anataka kumbariki.
Ndio.
Kuna watu wengi katika hii dunia tuko.
Yes.
Mungu anamwambia brother, Mungu ameniambia utaenda ng'ambo. Anakuwa na doubt. Unaweka doubt kwa Mungu.
Unasema hii haiwezekani.
Ndio.
Na hata watu wengi wanakupiga na kwambia hiyo umeambiwa hiyo ni yako.
Ndio. Kweli.
Mungu ukasirika.
Ndio.
Na Mungu anaweza fanya ile baraka yako ikawie miaka mingi sana kwa sababu ya kupiga ujumbe wa Mungu.
Kweli.
Na ndio unasikia Yesu akasema, heri unitukane mimi au utukane Baba, lakini usitukane Roho wa
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa nini aliongea juu ya Roho na hakuongea juu yake na Mungu? Bwana Yesu akasema, heri utukane na Baba lakini usitukane Roho Mtakatifu. Baba alifanya kazi yake akaenda.
Mbinguni.
Kristo alifanya kazi yake akaenda.
Mbinguni.
Mbinguni.
Tumeachiwa Roho.
Mtakatifu.
Roho ndio anatumikia wakati huu. Hata kama unasikia tunaongea juu ya malaika, malaika hawezi ongea kama Roho hajaongea.
Kweli.
Roho ndio utumwa na Baba. Malaika is a vessel. Wewe Pastor Mathenge, saa hii uko na watoto ndani yako.
Yes, yes.
Uko na watoto wengi sana, maelfu na mamilioni hapo. You are vessel.
Hapa. Nikiwa hapa.
Yes. Lakini hao watoto hawezi toka mpaka wakati wake
Ufike.
Ufike.
ufike. Sasa wakati wa Roho ulipofika, sasa lazima Roho ndio atawashiria ile baraka. Roho wa Mungu ndio anatuongoza, ndio anajua mapenzi ya Baba, ndio anajua kile tunahitaji. Na ndio akasema Roho wa Baba analia Abba Abba, kwa sababu yeye anajua mapenzi ya Baba.
Kweli. Ya Baba.
Kweli.
Na Roho Mtakatifu anaitwa Roho, si Roho Mtakakitu, Roho Mtakatifu.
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 Anapoingia ndani ya mtumishi kama apostolo, na apostolo Mungu amwambie enda waambie Mwangi atabarikiwa.
Yes.
Naye Mwangi aambiwe, kwanza Mwangi ambiwe utaenda kukaa Ruda, ataona apostolo ni wazimu. Kwa sababu ile kitu ameahidiwa ni kitu hajaifikiria na hajaiona, na hata kwao hakuna mtu ako na hiyo.
Ndio.
Unaona hii ni wazimu. Na wakati unaweka doubt, Mungu anaweza ondoka kwa sababu already hujamwamini.
Kweli.
Ndio.
Niseme kwa mfano, kwa nini sisi watumishi hatuendagi kuombea watu wote kwa hospitali waamuke? Viwete waamuke kwa hospitali. Pastor Mathenge, mbona hujaenda kwa Kenyatta na tunaombea watu kanisani wanapona, hujaenda Kenyatta kuombea watembee? Na watu wengi wako na maswali kama hiyo, na watu wengi huuliza hivyo. Niulize kwa nini? Kwa sababu huyu yule yako pale Kenyatta, imani yake si ya kupona.
Ya daktari.
Kule ile msingi iko ndani yake, hata hajui watu wanaponaga.
Ndio.
Unaenda kumwambia Mungu ameniambia utaamka, amke namna gani? Na hana imani.
Tena imani yake iko kwa daktari.
Unajua, niwaambie apostolo, hata wale watu walipona walikuwa wamesikia habari za Yesu.
Za Yesu.
Amen.
Hakuna mtu alipona kama hakusikia habari. Na usikie, mama ule alitokwa na damu alisema nilisikia habari yake, akaenda kumngojea kwa barabara.
Kweli.
Bartimayo anasema nilisikia habari ya mwana wa Daudi.
Ndio.
Na ndio anasema mwana wa Daudi, anamuita jina kwa sababu already imani hukuja kwa kufanya nini?
Alisikia.
Kusikia.
Kwa kusikia. Kama ule hajasikia, unamwambia amke aende wapi? Kama we wako pale na imani yake si imani yako.
Kweli.
Hajapona kwa muziki. Yesu hakuponya watu wote.
Hapana.
Kulikuwa na wagonjwa wengi, ni wale walimngojea. Yes, ni wale walimngojea kwa barabara.
Kwa njia.
Hata ule alipona kwa kisima, alikuwa already ameenda kwa kisima, alijua watu wanapona, alikuwa na imani.
Kweli.
Hakwenda kwa watu hivyo.
Hata anauliza Yesu mwenyewe tu anauliza, ninataka nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Kama angekuwa na imani Bwana angepona.
Kama angesema anataka kupona, hangepona. Kwa hivyo watu washa kupika watumishi wakisema kwa nini hatuendi Kenyatta?
Kweli.
Utaenda Kenyatta kufanya nini na hiyo imani hana? Lakini mtu akikwambia pastor kuja kwa Kenyatta uniombee, huyo mtu already ako na faith.
Ama ombe mgonjwa yangu.
Kuja uombee mgonjwa wako. Na hata hiyo mgonjwa ukimwombea kama yeye ana imani hawezi pona. Atakufa. Atakufa kwa sababu hana imani.
Kweli.
Kwa hivyo wakati huyu malaika alitumwa kwa Zakaria, Zakaria akaanza kuuliza malaika, kwa sababu ni Gabriel alitumwa, uko na hakikisho gani au ishara gani itafanya mimi nijue itapata mtoto?
Zakaria. Yes. Ndio. Ndio.
Malaika akakasirika. Ndio nikasema si malaika wote hata kama ametumwa na Mungu wanakuja mzuri.
Ndio.
Ndio.
Kweli.
Unaweza tumia malaika na akasirike, na akikasirika utaona danger.
Yeah.
Utaona danger kibiego.
Kweli.
Malaika akasirike.
Kweli.
Ni kweli.
Wewe unaenda kuuliza malaika mambo mingi. Mimi naambia hata siku hizi nimeweza kuambia Mungu, Mungu kosa yote ukijua Mungu, najua mimi ni mwanadamu. Unasemea mapema.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anaweza kasirika.
Kweli. Kweli.
Mungu amekuambia hii na wewe unaweza kumwambia hii.
Mungu anakuambia fuata hii njia. Hata unakuta mtu unamwambia ngojea utapona. Yeye anakuambia hapana, lazima uniwekelee mkono. Unajua imani yake iko kwa mkono na Mungu amemwambia enda umepona.
Umepona.
Saa hizi tangu corona ikuje, ni watu wangapi wamepona kwa kanisa?
Ndio.
Wengi sana.
Umemwekelea mkono?
Hakuna.
Unamwambiaje? Mungu ameniambia shika hapo na mkono yako.
Niko
Asante Yesu. Anapokea. Why?
Unapona.
Faith hufanya kazi.
nafanya kazi.
Imani inafanya kazi. Lakini imani ukuja kwa kusikia.
Ndio.
Sasa huyu mzee ameambiwa atapata mtoto.
Ndio.
Malaika amemwambia. Ameanza kuambia malaika, ishara gani itanijulisha mimi nitapata mtoto? Malaika akakasirika. Ndio nimesema wakati mwingine ukiwa kwa madhabahu, wacha kutetesha Mungu.
Ndio.
Wacha kumuuliza maswali.
Ni kweli.
Hata pastor umeniambia, hiyo unaniambia, Mungu atakuacha.
Ndio.
Ni kweli.
Atakuacha. Hata hebu siku moja uangalie. Wale watu wazuri wanasemaga amen, hallelujah, amen.
Amen.
Huyo mtu anaweza kuongeleshwa na Mungu hata 1 hour.
Inakuwa kuna flow kubwa sana.
Kuna flow na ule anaenda kongethia.
Flow.
Anakaa hivi kama bloka. Mungu anamwambia utabarikiwa, anaenda. Kwa sababu hamuna impact na Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio.
Na ndio unaona Zakaria wakati alianza kuuliza maswali, alianza kuuliza Mungu, malaika alimwambiaje?
Maswali.
Utakuwa bubu mpaka, hebu soma.
Tena huyu malaika wa Mungu, huyu mjumbe wa Mungu, malaika wa kuleta ujumbe, apendi ubishano.
Abedi. Hata Mose kubishana.
Hata wakati wa Danieli, wakati alitumwa, hakwenda kubishana. Malaika Mikaeli ndio alishuka.
Exactly.
Sababu huyu apendagi kubishana na mtu. Akikuja akisema ni hii, akisema madhaki unabarikiwa ni hapo.
Niyo. Yes.
Ni hapo.
Lakini ukianza kubishana naye, anawachana na wewe.
Nakuacha.
Ni kama wa Mungu akwambie, Mungu ameniambia utapata ndoa. Lini? Hebu niambie, atakutoka wapi? Anaitwa nani? Ako aje? Sasa hii maswali, Mungu hataki hiyo ubishano.
Hapana.
Anataka amekuambia wewe weka imani.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anakupea answer.
Ndio.
Hii ingine formula ni wewe.
Formula.
Omba Mungu afanye. Zakaria anataka hata Mungu ampatie mpaka formula ya mtoto. Ameambia utapata mtoto. Anaanza kuleta formula. Ati Mungu ni formula gani itakuja ndio nijue?
Kweli.
Mungu hataki formula.
Hapana.
Mungu anajua answer.
Anajua.
Formula ni yako.
Ndio.
Sasa Zakaria analeta formula. Hebu soma usikie vile anauliza Mungu.
Malaika akamjibu, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu.
Mimi ni Gabrieli. Nisimamaye mbele za Mungu.
Nimetumwa niseme nawe
Unasikia anasema mimi ni Gabrieli nasimamaga mbele za
Doka jalie nawe ya Mungu.
na nakuwaga mbele ya Mungu.
mbele ya Mungu.
Tunakuwaga na Mungu hivi kwa hapa. Tunaongea na, yani, unaona upendo mkubwa. Yaani malaika ambaye wanaongea na Mungu ametumwa. Si wa kawaida.
Na si wa vita.
Hapana.
Unajua si malaika wote wanakaa kwa Mungu.
Hapana.
Si wote. Wengine wanakaa kwa geti kama Mikaeli. Anakaa kule kwa geti.
Security.
Azilete vita.
Na Gabrieli ni kuitwa anaitagwa kwa Mungu, anaenda mbele za Mungu, anapatia ujumbe.
Ni security huko.
Naye maserufi na makerubi anashindaka pale kwa Mungu, kwa kiti ya Mungu.
Ndio.
Yes.
Hao ni kuinua
Ni kusifu.
Kuinama na kuinuka.
mabawa, mabawa na kuangusha.
Yes.
Hawa atumao kuja ubarikiwe. Na akitumwa kwako utapata kipawa ya sifa. Utakuwa muimbaji. Uimba tu. Hakuna kitu kingine.
Juu ameishi kusifu.
Kazi yao ni kusifu. Kazi yao ni kusifu.
Gabrieli ni mjumbe.
Gabriel ni mjumbe wa baraka, mtoto nini?
Akulete tu kusema pokea.
Kulete. Pokea.
Receive.
Receive it, unapokea.
Pokea hiyo. Pokea gari.
Amen.
Unapata.
Pokea kazi.
Amen.
Pokea biashara.
Mikaeli anakaa tu kwa geti, ni mlinzi.
Security.
Unasikia ni mlinzi mtakatifu. Hata mbinguni anaitwa mlinzi, yaani security kwa geti. Anakaa kwa geti. Mtu wa geti na yule ako ndani anakaa pale, nani yuko mzuri?
Ndani yako sawa.
Tena Gabrieli akikuja kuleta ujumbe apate Pastor Kibigo amefungwa, yeye atarudi, Mikaeli akuje ndio afungue Kibigo.
Ndani yako sawa.
Exactly. Sasa unaona huyu malaika ni mtakatifu. Anakaaga mbele za Mungu, wako uso kwa uso na Mungu, wanapendana.
Mungu. Ndio.
Na unajua, hebu tukuulize Pastor Mathenge.
Yes.
Saa hii Pastor ako branch na wewe tuko naye hapa.
Yes.
Nani anakulaga baraka mingi za pastor?
Mimi.
Yes.
Karibu.
Tuko naye hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Bampa.
Na unajua tunaonana.
Jua tena wanaonana.
Yes.
Nikituma pastor ako branch na nikutume wewe, nani atasikizwa haraka?
Mimi.
Kwa nini?
Tuko hapa na wewe.
Wanajua tunashindana na hata microphone
Na wewe.
Hapa.
Ni wewe.
kuongea, utaaminiwa.
Ni wewe.
Kwa hivyo huyu malaika alikuwa mzuri, ametumwa
Ai, sawa.
Lakini ule out of sight, out
Out of mind.
out of mind.
of mind.
Yes, ndio. Hata sisi tukilala. Tukilala hata mimi nitalala, hata pengine nasahau hata kuomba. Lakini najua malaika wa dadii.
Anaomba.
Nalala uzuri ananiombea.
Si ndio? Kwa sababu uko na yeye.
Yes, kitu iko sawa. Kabisa.
Sasa ujue hata malaika alikuwa ameambia already Zakaria, mimi ni mtumwa wa Mungu
Kweli.
Ndio.
na tumetoka katika mbele za Mungu.
Ndio.
Tunaongea na Mungu uso kwa uso.
Ndio.
Kwa uso.
Alafu anaanza kuleta mambo. Mimi wacha nikwambie. Sasa hivi Mungu aniambie pastor, mimi ni malaika ule wa Mungu nakaa na Mungu. Nimetumwa kwako, nimeambiwa mtaanguka chini.
Kuanguka chini.
Hata sitamwangalia, kichwa itakuwa chini.
Chini.
Kwa sababu nimejua already ni malaika gani.
Kabisa.
Ni malaika gani ametumwa.
Na hiyo ndio naongelesha watu usiku, wanasema Mungu aliniongelesha.
Exactly.
Sababu yeye anakuja kwa niaba ya Mungu.
Ya Mungu. Ati niliona Yesu nikaona mikono. Si Yesu, ni huyu.
Ni huyu.
Ako na alama za Mungu.
Ni mtume.
Wanajuana.
Mjumbe.
Akitembea anatembea, unajua hata wacha niseme ukweli.
Ndio.
Ukiwa umekaa na pastor na unampenda, hata kutembea utatembea kama yeye.
Yes.
Yes.
Hata kuvaa.
Hata kuvaa, hata kuongea.
Takuvaa.
Ndio.
Kweli.
Kabisa.
Yes, unaongea kama yeye.
Ndio.
Kwa sababu mko na uhusiano.
Yes.
Kuna relationship, kuna upako.
Kuna upako.
Hata watu wako unaona wote, hata watoto wako mnafaa.
Ndio.
Mnafaa pamoja.
Ni smart.
Very smart.
Kama unakuta pastor ajui kuvaa, hata watoto wake havaagi.
Ni kweli.
Wote hata mapasta wanakaa hivyo. Kwa sababu
Kabisa.
Kama hajui kutoa.
kama hajui kutoa.
Hivyo.
Kwanza mimi nikijua, ukiona mtu atoa Jesus na usi wa baba. Usi wa baba. Baba anajua kutoa. Ai. Soma hapo usikie.
Malaika mtume.
Malaika. Soma pastor.
Mimi ni Gabrieli.
Mimi ni Gabrieli.
Nisimamaye mbele ya Mungu.
Nisimamaye mbele za Mungu.
Nimetumwa niseme nawe.
Nimetumwa niseme nawe.
Nikuletee hii habari.
Nikuletee hii habari njema.
Sikiliza.
Sikiliza.
Utakuwa bubu.
Utakuwa bubu. Unasikia ameambiwa utakuwa bubu.
Utakuwa mtu bubu.
Bubu kako atikiti bubu. Bubu ni kutoongea.
Huo.
Hautaongea.
Sorry.
Hautaongea.
Ndio.
Bubu hautaongea.
Ndio.
Hautaongea.
Utakuwa bubu.
Utakuwa bubu.
Kwa sababu huyasadiki haya maneno.
Kwa sababu hausadiki. Unaona? Mungu hapendi mtu asadiki.
Hauamini.
Ni kweli.
Ndio.
Mtu ambaye haamini, Mungu hampendi.
Ndio.
Kama wewe huna imani, Mungu hawezi kutembea na wewe.
Amen. Yes. Ni kweli.
Ndio.
Basi Mungu hawezi kutembea na wewe.
Ni kweli.
Lazima uwe na imani.
Ndio.
Ndio.
Lazima ujue ni Mungu amesema.
Yes.
Kweli.
Ni kama okay, wacha tu nitaje. Kuna wakati 2013 nisi Mungu alikuwa amesema na hapo mbele vile uongozi utakuwa Kenya.
Ndio.
Na nikatangaza kwa kanisa.
Yes.
Jamaa moja aliniambia, "Wewe pastor kichwa ni mzuri wewe. Unaweza kuweza kuongea mambo kama hayo kwa kanisa ati Mungu atafanya hiyo, hao watu watakuja kanisani, watafanya hii. Mungu atakuwa wewe." Nikamwambia wewe, wacha kuweka doubt kwa Mungu.
Ndio.
Kama Mungu amesema,
Amesema.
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 Yes.
Mungu hapendi mwenye doubt.
Yes.
Akikuambia amekuambia.
Ndio.
Saa hii akiambia boss utapata ndege, wacha doubt, itakuja.
Kweli.
No niĩ ndirenda ndege.
Ona ndare kile. Kibiko ndio anapenda ndege.
Ndege naipenda.
Unaipenda?
Ai, ikuje.
Ikuje.
Niombee.
Tutakuwa hiyo tutakuombea irudi kwako. Hata mimi sipendi.
Hiyo mambo kubwa sana.
Sasa huyu malaika ametumwa na Mungu.
Ndio.
Na ametoka kwenye kiti cha Mungu.
Kweli.
Na amekuja kuleta habari njema.
Ndio.
Zakaria ameanza kuleta ubishano.
Ndio.
Malaika akamwambia kutoka leo, kutoka
Yes. Leo.
Leo.
utakuwa bubu. Hautaongea kwa sababu umebishana. Kwa sababu umekataa kuamini.
Ndio.
Umeweka yani hauna imani.
Eh.
Unajua
Make a doubt. Make a doubt.
Umeweka doubt. Kutoa Mungu hapendi mtu aamini.
Ni kweli.
Na Mungu atembeagi na watu wana imani. Mungu anatembeaga na wenye imani. Na wenye imani ndio wanabarikiwa.
Ndio.
Ndio.
Na wenye imani ndio maisha yao inabadilika.
Ndio.
Kuna mwingine anaambia kwa utapata mtoto. Sasa hiyo ameamini anapata mimba. Mwingine ana shida pale akiombea utaombea miaka juu hana imani.
Ndio.
Imani yake, unajua tuseme ukweli. Kuna mtu ukuja kanisa na imani.
Ndio.
Alisikia habari njema.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu amekuja kujaribu.
Ndio.
Yule wa kujaribu na yule amekuja na imani, nani atapata?
Wa imani.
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 Wa imani atapata. Huyu wa kujaribu hata utamuombea hakuna kitu apatikana.
Kweli.
Na wa kujaribu hata ukimuombea afungagi macho, anakuangalia hivi kama buruka. Wewe umefunga macho na mwekelea mikono, unakuta macho imekuangalia.
Ndio.
Kwa sababu anataka kuangalia huyu jamaa ananiombea kwaje. Mwingine amekuja akuji kuombewa, amekuja kutafuta kijana aitwa Pastor Mathenge aolewe.
Ni kweli?
Amuwagushe.
Kama sasa hii Pastor Mathenge ukioa, kuna wasichana watatoroka kanisa. Watatoroka kwa sababu hawakuja kuona Mungu, walikuja kuona pastor. Na ni mzuri, wacha nikwambie watu.
Wakati unaenda kutafuta Mungu, usiende kutafuta mtu.
Ndio.
Tafuta Mungu utamuona.
Kweli.
Pengine hata umewekewa mtu mzuri hata kuliko pastor.
Kweli.
Lakini kwa sababu unaweka kwa pastor, na niliambia dada mwingine, asante dada kwa sababu ulifuka macho yote mbili ukakaswa kuvuka moja, umepata mtu amekuoa.
Kweli.
Kwa sababu wengine wameishi, unajua kuna watu wanaomba amefuka hii. Kai ohekaria. Sasa unaambia Mungu akupatie, na Mungu hakuwa akupatia ile.
Kweli.
Alikuwa akupatia ile spika kubwa.
Kweli.
Na unataka hii dogo.
Kweli.
Unajua ni mzuri tufunge macho.
Ni kweli.
Ya mwili na ya kiroho. Ndio tuone.
Kweli.
Siku moja kuna mzee kwetu, na huyo mzee watu walikuwa naomba. Kumbe yeye hakuwa nafunga macho. Unajua tunafunga macho kwa nini tukiomba? Tunafunga ndio tusiingie kwa majaribio.
Kweli.
Kweli.
Sababu sasa hii nikiomba kama nimeangalia hivi, naweza kuona Mwangi pengine suruali imefunguka, naweza kumwangalia maombi ipotee.
Kweli.
That's true.
Kweli.
Unaanza kuwa nilikuwa naomba, naye dada mwingine pale amekuja na majaribio, alifanya hivi, si maombi imepotea.
Kweli.
Kweli.
Ndio tunafuga ndio tusione ya mwili, tuingie ndani ya roho tuone Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa huyo brother watu walikuwa naomba.
Mzee.
Mzee. Kumbe afungagi macho. Wakati watu wanaomba, kukatoka kitu kingine inaitwa
Jagadi.
Washa chameleon. Hiyo kinaitwa kigurumo kinaitwa nini?
Lizard.
Lizard. Lizard kikatoka huko, kikakuja. Wakati kimekuja, kikataka kupanda kwa trosa ya mzee. Sasa yule jamaa si watu wamefunga macho. Sasa hiyo pastor naomba, oh haleluya, raba shanda raba. Jamaa anaamka, ah wewe ndio hiyo.
Ndio.
Watu wote wakafunguka macho. Kwa sababu wametoka kwa wako kwa mwili wakaingia.
Kwa mwili.
Jamaa wako kwa mwili. Sasa wote warudi kwa mwili. Ndio tunaambia kama tufungeni macho tuombe.
Ni macho.
Macho inaona mengi.
Ni kweli.
Sasa watu walifungua. Unajua hata pastor alistuka karuka juu. Juu ajui nini imekuja.
Kweli.
Na unajua jamaa alipiga duru. Pastor kuruka naye watu wote wakaruka.
Kweli.
Maombi iliishia hapo. Imagine hiyo ni majaribio aina gani? Ni mtu mmoja hakufunga macho.
Mtu mmoja.
Ni mzuri tufungage macho.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu tunataka kuingia kwa mwili, tutoke kwa mwili tuingie kwa roho.
Ndio. Tuingie kwa roho.
Kwa roho.
Ndio roho wa Mungu afanye kazi.
Ni kweli.
Na Mungu atatubariki. Soma ya Zakaria tumalize tuingie hiyo kitabu kingine.
Sikiliza, utakuwa bubu kwa sababu huyasadiki haya maneno
Sikiliza. Utakuwa bubu kwa sababu hujasadiki maneno
yatakayotimia kwa wakati wake.
yatakayotimia Kwa wakati wake.
Hutaweza kusema mpaka hayo niliyokuambia yatakapotimia.
Hautaweza kusema mpaka yale niliyokuambia yatakapotimia.
Amen.
Unaona? Kuweka doubt. Yaani umefanywa bubu uongei. Uongei.
Ndio.
Na imagine alikuja kuongea wakati tu aliulizwa mtoto jina ya mtoto. Hapo ndio mdomo ilifunguka. Hapo ndio mdomo ilifunguka.
Ndio.
Kwa sababu hakusadiki. Hata akiongeleshwa hangeongea. Alikuwa Na ni mtu alikuwa anaongea.
Kweli.
Mungu hapendi watu waamini. Hapendi kupiga malaika.
Ndio.
Hapendi mtu anapiga roho wa Mungu.
Ndio.
Unajua watu wengi, wacha niseme ukweli, watu wengine hawaamini Mungu anaongea.
Ndio.
Na hii ni karama za Mungu. Ziko katika kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Waroma ziko hapa pale, na hata hapo mbeleni manabii waliongea.
Ndio.
Hata leo Mungu anaongeaga.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya doubt ndio unaona mambo mengi haifanyiki.
Kweli.
Tukiweka Mungu mbele, tujue kuna roho, tutumie roho. Biblia inasema roho wa Mungu atakapokuja juu yenu atawajulisha
Ndio.
Ndio.
hata mengi kuliko hii nimewaambia. Kwa
Kweli.
Nimewaambia.
hivyo kuna mambo mengi hata Yesu hakuongea. Kwa sababu Yesu aliongea machache. Yesu alihubiri kwa muda mfupi sana. Alihubiri miaka ngapi?
3.
3 peke yake. 3 years. 3 years peke yake. Angehubiri miaka ile tumehubiri miaka 20, angeongea mengi.
Kweli.
Lakini akasema nitaenda kwa Baba. Lakini nikienda kwa Baba nitawatumia msaada ambaye atakuja kuwasaidia, ambaye ni Roho wa Mungu.
Yes. Ndio. Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Roho wa Mungu. Na atakapokuja kwenyu atawajulisha mengi, hata mengine si kuwajulisha.
Kweli.
The problem, hatutaki kujulishwa.
Ndio.
Kuna mengi imefichika, kuna mengi inaweza fanyika, lakini tumekataa kupatia siri.
Ndio. Amen.
Zakaria alikuwa na doubt, ameletewa siri.
Ndio.
Na hii siri imetumwa malaika.
Ndio.
Kweli.
Na ameambiwa atapata mtoto.
Yes.
Ameanza kudoubt.
Kweli.
Hiyo jambo likakawia. Kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba malaika wa Mungu
Kweli. Ndio.
akitumwa kwetu, tumpokee, tutapokea malaika.
Yes. Ndio.
Lakini kile kimenifurahisha hapa ni kama vile nilikuwa nasema kuna mtu ubarikiwa kwa sababu ya jina la Bwana. Ule mtu si mzuri, lakini kwa sababu ya mtumishi wa Bwana ama kwa jina la Bwana anatimiziwa.
Si mzuri, Yes.
Huyu malaika wakati alitumwa alisema ya kwamba ametoka kwa Baba na anakaa na Baba.
Ndio.
Ndiposa alikuja akaambia Zakaria ya kwamba hii jambo Litafanyika wakati ule nimesema.
Zakaria. Ndio.
Naona?
Ndio.
Kwa hivyo hata ikiwa Mungu huyu amekataa na ameambiwa hataongea.
Huyu amekataa. Ako na doubt.
Amesema lazima itatendeka wakati ambaye mimi mwenyewe nimesema itatendeka.
Hapo ndio tusema saa ingine mapenzi ya Mungu inasukuma.
Mapenzi ya Mungu kabisa.
Lazima ifanyike.
Ndio sababu nini? Amesema nimetoka kwa Baba.
Yes.
Malaika amesema nimetoka kwa Baba. Na juu ametukuza Baba ambaye ametoka kwake.
Ndio.
Lazima hata ikiwa huyu mtu hajaamini, lazima angetenda ile jambo ndio jina la Baba ambaye ametoka kwake litukuke.
Ni kama Saulo. Saulo alikuwa mtu mbaya. Na Mungu alikuwa na haja na yeye.
Ni kweli.
Akiwa barabarani akienda Damascus kuangamiza mwili wa Kristo, malaika wa Mungu alifanya nini? Alimwangusha. Alimlazimisha.
Kweli.
Lazima wewe uwe kipofu ndio ukuje ufanye kazi yangu.
Ni kweli.
Ndio.
Wakati mwingine Mungu anatuma malaika wa kusukuma baraka, kurasimisha baraka.
Ni kweli.
Lazima ifanyike.
Ndio.
Lazima itendeke.
Lazima.
Wewe hutaki, lakini lazima itendeke.
Ndio.
Ni kweli.
Lazima Mungu atimize ahadi yake. Kwa sababu ni Mungu alisema.
Kweli.
Mungu ainuliwe.
Amen.
Tukimaliza hapa ni kumaanisha ya kwamba ni wakati wako we mtazamaji wetu.
Just, Apostle, siku nataka turudie hapa tena ya malaika. Hebu tumalize kitabu ya Revelation 12:7.
Sawa.
Sasa tumalize ya mwisho. Sitaki turudi kwa malaika.
Kweli.
Nataka tuongee jambo lingine next week. Soma dadi. Revelation 12:7.
12:7 inasema hivi. Kisha kukazuka vita mbinguni. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake.
Sikia,
zuka vita
zuka vita mbinguni. Hapa ndio tulisema hata mbinguni kuna malaika wabaya. Unaona vita ilitoka mbinguni.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Na ndio unaonaga hata kanisani kuna malaika wengine wabaya.
Ndio.
Ni wanaleta vita. Hawa ni kwa Mungu, imagine kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Malaika wameleta shida.
Ndio.
Wameleta mzozo.
Mbinguni.
Watu ya Mungu wameleta mzozo.
Ndio.
Mzozo imeingia pale. Vita imeanza. Malaika wa Mungu na wenyewe wameanza kugawanyika. Unajua hata ndio nakuta mpaka makanisa mapasta wanakata kupendana. Juu uko na malaika wako na wewe uko na malaika wake, wanaanza kupigana.
Ndio.
Na tunataka tukatai malaika mbaya wa kupigana.
Ashindwe.
Kupiga kazi ya Mungu.
Ndio.
Yes.
Malaika wabaya tu wakaanza kupigana.
Ndio.
Mzozo ikaingia, alafu
Wakapigana, walipigana na hilo joka,
wakapigana hiyo joka.
Yes.
nalo likawashambulia.
Na ikawashambulia. Unasikia? Nyoka ilishambulia malaika wa Mungu.
Yes.
Kwa ingine mara nyingine malaika wa shetani anaweza kuja na kupiga na kuweze.
Yes. Ni kweli.
Kwa sababu unahitaji msaada wa Mungu mwenyewe.
Ndio.
Ndio. Pamoja na malaika wake.
Pamoja na malaika wake.
Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa.
Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa.
Amen.
Unaona? Walishambulia malaika wa Mungu.
Ndio.
Lakini mwishowe huyo malaika nyoka ambaye ni Lucifer, ambaye ni kiongozi walikuwa wanaongoza sifa.
Yes. Yes.
Wakati waling'ang'ana, mwishowe walishindwa na Mikaeli.
Ndio.
Ndio.
Vita yao ikashindwa. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kama shetani anaweza jiinua kivipi,
Ndio.
Ndio.
hata kama malaika wa shetani anaweza jiinuka kivipi, lazima malaika wa Mungu watashinda.
Yes.
Wako na
Amen.
Amen.
nguvu.
Watakatifu
Wako na uwezo.
Oh yes.
lazima watashinda.
Ndio.
Kwa sababu hao ndio walianza vita.
Ndio.
Yes.
Hata Biblia inasema kwanza malaika ambaye ni nyoka Lucifer na malaika wake wakapiga wale sana, lakini mwishowe
Ndio.
Ndio.
wakafinyiliwa wakashindwa.
Ndio.
Amen.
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 Ndio.
Alafu walikati walishindwa na hatimaye
Na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao.
hapakuwa nafasi nyingine mbinguni kwa ajili yao.
Basi joka hilo kuu likatupwa nje.
Basi joka hiyo kubwa likatupwa nje.
Amen.
Joka hilo ndiye yule nyoka
Joka hilo ndio ile nyoka wa kale ambaye huitwa
wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi
Pepo.
Ibilisi au Shetani, ambaye hudanganya ulimwengu.
au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote.
Kwa hivyo ukiona mtu muongo, ukiona mtu anadanganya, ukiona mtu anafanya mambo mabaya, ako na malaika wa Lucifer.
Ndio. Ndio. Amen.
Kweli.
Huyu malaika ndio mbaya.
Kabisa.
Ukiona mtu saa yote ni uongo, tabia zake ni mbaya, kazi yake ni kuharibu kazi ya Mungu.
Ndio.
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 Hataki kuona kazi ya Mungu ikiendelea, hataki kuona pastor akihubiri, hataki kuona apostle akiendelea, anajaribu kumaliza.
Ndio. Yes.
Ndio.
Apostle ukiona hata mtu kama ni wenyu, hataki kuona ukiendelea, is a Lucifer.
Ndio.
Kabisa.
Ni pepo mbaya imeingia na
Shetani.
Shindwe.
ilikuwa mbinguni, ijaanza hapa.
Lakini kile kimenifurahisha, hata ingawa waliinuka
Kile kimekufurahisha, waliinuka
Ndio.
na malaika zao, malaika wa Mungu walikuwa na nguvu.
Yes. Ndio.
kabisa.
Kwa hivyo hata Tuseme uko na shida. Shetani anawashiria shida kwako.
Yes.
Anawashiria magonjwa.
Ndio.
Anawashiria uchawi na uganga.
Ushawi na uganga.
Na malaika wakiwa na malaika zake.
Mwishowe
Finally.
Mwishowe
Finally.
lazima malaika wa Mungu washinde.
lazima ushindi. Wapigane vita.
Lazima wapigane.
Eni.
Finally.
Finally,
Finally.
Finally.
Lucifer na watu yake na
Lazima watashinda.
Na Ibilisi.
Ibilisi, shetani mdanganyifu
Watashinda.
Ndio.
wakafukuzwa.
Wakafukuzwa.
Na ndio hawa walitupwa kudanganya ulimwengu.
Yes.
Watoke na waende.
Ndio wanakudanganya hautabarikiwa,
Washindwe.
Pepo ishindwe.
wanakudanganya hautainuliwa,
Ibilisi.
Ndio.
wanakudanganya utashinda, na ni uongo.
Ndio.
Lucifer. Wale wanataka kutafuta Lucifer hawezi shinda.
Washindwe. Hawezi.
Shindwa.
Wanaenda kutafuta uganga hawawezi shinda.
Ndio.
Ndio.
Shindwe.
Hawezi.
Ni kweli. Hata hii Kenya yetu
Watajaribu.
Yes.
wale wako kwa Lucifer hawezi shinda.
Ndio. Yes.
Ndio.
Hawezi.
In Jesus name.
Hawezi.
Ndio.
In Jesus name.
Watashindwa in Jesus name.
Horeba shende.
Yes.
Rika ya mazoko wakawasukuma.
Hata wakasukuma wakakaa kama wameshinda.
Yes.
Lakini malaika wa Jehova wakawasukuma
Yes.
Wakawasukuma kabisa.
wakawatoa nje. Hey.
In Jesus name.
Hey.
Na hapo chini inasema,
Hey.
Inasemaje tumalize?
naam, alitupwa duniani
Naam.
Hey.
Alitupwa duniani
Hey.
na malaika wake wote
Hey.
na malaika wake wote
Ndio.
pamoja naye.
pamoja naye.
Kisha nikasikia sauti kubwa
Kisha nikasikia sauti kubwa
Ikisema nini?
kutoka mbinguni
kutoka kwa Mungu
Kwa Baba.
ikisema, sasa umefika ukombozi
ikisema, sasa umefika ukombozi
Hore babo.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na
Ndio.
mamlaka, maana yule aliyewashtaki mbele ya Mungu ametupwa chini.
mamlaka, maana yule aliyewastaki mbele za Mungu ametupwa chini.
Chini kabisa.
Kwa chini.
Kwa hivyo ni kumaanisha kishetani kinataka kutustaki.
Ndio.
Sitaki.
Kinatustaki kibutu. Nasikia kinatustaki kwa Mungu.
Yes.
Kinasimamisha.
Kinatutafutia makosa.
Makosa.
Na hapo ndio tutakuja kuongea. Sasa tuongee mambo ya malaika. Tunaongea ya kwamba wakati ulifanya makosa, hata kama uliokoka, kinataka kustaki.
Ndio. Kweli.
Ndio.
Ujumbe wote ya kuwa ulifanya makosa, uliua, ulitoa mimba, nani anakustaki?
Kosa. Yes. Yes.
Shetani.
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 Tutakuja kuongea hiyo.
Amen.
Kwa hivyo kile tunahitaji ni malaika watakatifu.
Amen.
Kwa hivyo unaweza omba, na ndio naambia watu usifikirie ati kila mtu akiongea na lugha anaongea mbinguni.
Ah.
Si malaika ndiye anafanya atuongee na lugha.
Ndio.
Ndio.
Na yeye shetani ako na lugha zake. Kwa hivyo si lugha zote zimetoka kwa Mungu.
Ndio.
Kweli.
Na ndio unakuta hata nyumbani ukiona kwa familia, mtu anajifanya ati Mungu anamuongelesha hiya hiya hiya, na kazi yake ni kupiganisha, ni Lucifer. Shetani ndio ako ndani yake. Ukiona mtu saa yote anaombea watu hawabarikiwi, ni shida, ni umaskini, ni Lucifer. Ukiona mtu hakuna jambo mzuri unaweza onekana kwako, ni Lucifer, malaika wa shetani. Unajua huwezi tambua malaika kama hauna
Ndio. Ile ufunuo yani.
ufunuo wa kutambua.
Yes. Ndio.
Utakuwa ukifikiri wote ni malaika.
Malaika.
Na ndio hata mtu anaweza sikia akiongea na lugha ufikiri lugha zote za mbinguni.
Kweli.
Kuna siku dada moja alikuwa ametoka kuzimu. Na yule dada alianza kuongea na lugha, Mungu akaniambia ni lugha ya kuzimu,
Kuzimu.
Ya kuzimu.
ni ya kufuga watu wasibarikiwe. Hiyo lugha inaongea inasema watu wasibarikiwe, wasibarikiwe. Sasa wewe unafikiri lugha inaongea. Na ni mzuri Paulo alisema, na ni mzuri wakati watu wanaongea na lugha kuna mtu atatafsiri lugha.
Lugha
Lugha.
Sababu lugha inaweza ongea, inaongea muishe.
Kweli.
Na unafikiri mnaambiwa mtabarikiwa.
ifunge watu.
Kweli. Na hapa kitu kingine ni kwamba wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wanaweza kuwa walitumia hiyo roho, shetani akaomba ruhusa waishi na hiyo shida wako nayo leo.
Kabisa.
Na inaweza kuwa watu wengi siku ya leo ile mambo wanapitia, shetani ruhusa ameomba.
Mimi kuna kitu nimekumbuka wakati umeongea hivyo Apostle. Mnakumbuka kuna siku na hata makanisa mengi unakuta watu wamelala. Watu wanakaa dormant. Watu hata wasifu, watu waongei, watu wanakaa hivi.
Ndio. Yes.
Ni Lucifer. Ndio nimesema tuombe mpaka maski.
Kama wakati kama huu.
Kuna siku nilihubiri mambo ya the blood of Jesus.
Blood of Jesus. Yes.
Na siku hiyo tulikuwa tunahubiri, Kebeko I think ulikuwa Asha?
Nilikuwa sini Asha.
Ulikuwa sini Asha.
Yes.
Na nilipokuwa tunahubiri hiyo kitu hata leo nakumbukaga.
Yeah.
Wale walikuwa kule kwa ghorofa juu, kumbe shetani alikuwa ametuma Lucifer wake kwa kanisa.
Yes.
Na nilipohubiri sana mambo ya damu ya Yesu Kristo,
Sana.
Damu ya Yesu.
the power of the blood of Jesus.
Yes.
Kumbe ule shetani anachomeka na malaika wa Mungu. Ule mwanamke alikuwa amekaa kwa kiti alifanya nini?
Alitoka na mabati.
Alipiga mabati akatoka, ile kiti ikabaki empty. Wewe ukuwa?
Yes.
Nilikuwa.
Au ulikuwa? Oh, Pastor Malaika alikuwa.
Alitoka.
Alipiga, watu walibaki, kiti ilibaki empty.
Okay.
Mabati ilitoka akaenda. Lucifer anatumwa kwa kanisa. Na huyo ndiye anafukaga watu. Na watu wajui makanisa watu wamefungwa. Watu hata ndio unaona watu watoi.
Na ilitoka na sauti. Toka na sauti kubwa ya kupiga mabati.
Ilitoka na sauti. Ilia.
Pam.
Na mabati ikakunjana.
Mabati yote ikakujana kama karatasi.
Na mabati ikakujana.
Na mabati ile ngumu sana.
Na mabati imefungwa na chuma na ni ile kubwa, Geji 24.
Sana.
Geji 16.
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha kila mahali watu waombe, Lucifer wako.
Wako.
Usidanganywe. Hapa itaki ile maombi ya pilipili ya tatu ya ugali. Tunataka kuomba ndio Lucifer atoke kwa sababu amefuga watu wengi.
Ni kweli.
Na tutabarikiwa.
Amen.
Apostle, ombea watu Lucifer aende. Ombea watu Lucifer aende.
Weka sauti sasa.
Yes.
Simwambie hivyo. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Kristo tuaje mbele zako mtakatifu wa takatifu.
Yes, Lord.
Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu wetu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Ndio Baba.
Tunakuinua Baba, tunakubariki, tunakutukuza Mwenyezi Mungu.
Yes, Jesus.
Tukisema ya kwamba wewe ndiye Baba tunayekuabudu mahali hapa Bwana.
Ndio Baba.
Mungu wetu unatupenda, unatujua, mfalme wa ajabu.
Yes,
Mungu wetu tunasema wewe Baba uinuliwe na hakuna aliye kama wewe.
Yes.
Wewe ndiye wa kutukuzwa, wewe ndiye wa kubarikiwa Jehova.
Yes.
Hakuna mwingine Jehova tunaweza fananisha na wewe.
Yes.
Tunakushukuru Baba kwa ajili ya malaika wako Bwana ambao wanafanya kazi yako usiku na mchana Bwana.
Yes. Oh, yes.
Baba, kuna malaika kuleta ujumbe.
Yes.
Hapa Bwana majeshi, mfalme wa ajabu.
Yes.
Wakati Baba tunakuita Mwenyezi Mungu, nawe ukiwa mbinguni unawaachilia malaika wa Bwana wa kuleta ujumbe ambaye analeta baraka zetu Mwenyezi Mungu,
Yes. Yes.
Ndio Baba.
ambaye analeta uponyaji na ukombozi.
Ndio.
Baba, tunakushukuru Bwana majeshi, wakati maadui wametuzingira Bwana, unawaashiria malaika wa vita
Yes. Baba.
Malaika shuke.
kutupigania. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu neno limesema ya kwamba kuna malaika wa ulinzi Baba, kuna malaika wa Bwana wa majeshi ambaye ni wa utakatifu Baba.
Yes Baba. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Tunakushukuru kwa sababu ya malaika kila mmoja ambaye mfalme ametoka kwako Bwana majeshi.
Ndio Baba. Yes.
Tunajua malaika, kila malaika Jehova ako na kazi yako Bwana wa majeshi ambaye Bwana majeshi umempatia kwa ajili ya watoto wako Bwana.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Baba. Yes.
Tunaomba siku ya leo Mwenyezi Mungu, kila mmoja Bwana anatusikia, kila mmoja anatutazama Baba, anahitaji malaika wake.
Yes. Yes. Ndio Baba. Yes.
Kuna wale wanahitaji malaika uponyaji, kuna wale wanahitaji malaika wako Bwana wa kuwapigania usiku na mchana.
Yes. Yes. Ndio Baba.
Kuna wale Bwana wa majeshi wanakuomba malaika utakatifu.
Yes. Ndio Bwana.
Kuna wale Bwana wa majeshi wanahitaji malaika wa ulinzi.
Yes. Ndio Bwana.
Siku ya leo Bwana wa mabwana, kila mmoja unamjua, unamjua kwa jina lake, unajua kile anatamani, unajua anahitaji malaika wa aina gani.
Yes. Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Baba. Yes.
Wewe ndiye unawajua siku ya leo.
Unawajua.
Tunajua Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Baba yetu, wakikuita Bwana wa majeshi siku ya leo Baba, utawaachilia malaika wako Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. In the name of Jesus.
Washa ukashuka siku ya leo, washa ukashuka na nguvu zako, washa ukashuka Bwana, ukatembelea watoto wako ambao wamesikia neno lako na wametamani siku ya leo, ukawaachilia malaika juu yao Baba.
Shuka Lord. Ndio Baba. Yes. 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 Yes, Lord. Yes.
Naomba siku ya leo ukawapatia malaika, washa wakashuka juu yao, malaika wakashuke, malaika wakashuke.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Wakashuke.
Bwana wa majeshi, shetani alishuka na Bwana akaomba ruhusa kuangamiza watakatifu, lakini malaika wako na jeshi yako Bwana wakashuka wakapigana nao Bwana.
Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Baba. Yes, Lord. Ndio Baba.
Wakati shetani alikuwa ameinuka na kuangamiza kazi yako, Mungu ukashuka na ukashuka na nguvu zako, ukashuka na malaika wako, ukaangamiza malaika wa shetani, ukaangamiza shetani na wakafukuzwa katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ukashuka. Yes, Lord. Ndio Baba. Yes. Yes. Ndio. In the name of Jesus.
Hata siku ya leo tunajua Bwana, shetani ameomba ruhusa kuangamiza watakatifu, ameomba ruhusa ndani ya taifa la Kenya, ameomba ruhusa kuangamiza watakatifu, lakini Jehova, siku ya leo shuka na nguvu zako, shuka na malaika wako, angamiza kazi ya shetani, angamiza kazi ya shetani.
Ndio Baba. Yes. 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 Ameomba. Yes. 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 Shuka Baba. Shuka Baba. Yes. Yes.
Bwana wa majeshi, kuna watu wamefungwa, wamefungwa na shetani, wamefungwa na malaika wa shetani, wamefungwa wasiinuke, wamefungwa mawazo yao, wamefungwa biashara zao.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Bwana wa mabwana, naomba siku ya leo ukashuke Baba, ukaangamize kila kazi ya shetani, kila mipango ya shetani, washa ikashindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana. Ishindwe. Yes. Ishindwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana wa majeshi, kuna watumishi wako Bwana wanakuita siku ya leo Baba, wanakuitisha malaika wako, malaika wa amani, malaika wa baraka, malaika wa ulinzi, malaika wa utakatifu.
Yes, Bwana. Ndio Baba. Yes, Lord. Ndio. Yes. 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 Ndio Baba.
Baba, ukawapatie siku ya leo Bwana, wacha ukawapatie, wacha ukawapatie Bwana wa mabwana, wewe ndio uliwaita, wewe ndio uliwateua.
Yes. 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 Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Yes.
Naomba siku ya leo hawa malaika Bwana, Bwana wa mabwana, ambao Walitembea kwa Danieli,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
ambao walitembea kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, wacha wakashuka juu yao,
Yes.
Yes.
hata wakiwa kuwashinda, malaika wakashuke, akawatembelee, akawapiganie wakiwa kwenye shimo, malaika wakashuke, wakawalinde.
Yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Oh my. Ndio Bwana Yesu.
Bwana wa majeshi, tunaomba siku ya leo, hata sisi watumishi wako tunaomba Baba, utupatie malaika wako, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi.
Yes, Lord. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Oh my. Mighty Jesus. Yes. Yes.
Bwana wa majeshi, tukiwa kwenye shida, tupatie malaika wako.
Ndio Baba. Yes. Yes.
Bwana wa mabwana, tukiinukiwa, tupatie malaika wako.
Ndio Baba. Yes. Ndio Baba.
Tukiwa na shida, tupatie malaika wako.
Yes. Ndio Baba.
Malaika wako.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana, kwa sababu unaweza.
Asante.
Ndio Bwana.
Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu tunayekutamania, tunayekuhitaji.
Yes. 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 Yes.
Zakaria Bwana, malaika akamtembelea, malaika wa ujumbe, malaika wa kuleta baraka ya mtoto, lakini wakati alitembelewa akawa baba hakuamini.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Naomba siku ya leo, inaweza kuwa Bwana umekuwa ukitutembelea na baraka zako, lakini Mwenyezi Mungu tunakuwa na tashwishi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio Baba.
Bwana Mungu wetu, tunaomba tashwishi yote Baba ikatoke, Baba ikaondoke ndani yetu, ikaondoke ndani yetu Baba, tukapokee.
Yes. Yes. Iondolewe. Iondolewe Lord. Iondoke sasa. Tupokee.
Tunaweza kuwa tuliahidiwa lakini hatukuamini ya kwamba Baba unatenda.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba.
Wacha siku ya leo Baba tumejua ya kwamba unatenda, ya kwamba kuna malaika ambao wanaongea, ambao wananena, wanatoka mbinguni na wanena mapenzi yako.
Yes, Baba. Ndio Baba. Oh yes. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Yes. Yes.
Tunaomba Bwana majeshi kutii sauti yako,
Yes.
Yes.
kutii sauti yako.
Ndio Baba yetu.
Ndio Baba tubarikiwe, ndio Baba tuinuliwe, ndio Baba tutendewe.
Yes. Yes. Ndio Baba.
Asante Bwana majeshi, kwa sababu kuna mtazamaji, kwa sababu kuna msikilizaji amesikia siku ya leo, na Bwana wa mabwana, kusikia kwa imani, kusikia kwa kupitia kwa kusikia.
Asante. Yes. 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 Yes.
Baba amekuwa na imani ya kwamba kutoka siku ya leo Baba ukiongea nao wako na imani watabarikiwa, wako na imani watapona, wako na imani watakombolewa, wako na imani Bwana watapata watoto, watabarikiwa Bwana.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Asante Mungu wetu, kwa sababu utatenda, kwa sababu utainua, kwa sababu utakomboa.
Asante. Yes. Yes. Yes.
Mungu wa Israeli, tupatie malaika wako usiku na mchana, kila wakati Bwana tunatamani malaika wako, malaika watakatifu, malaika wa ulinzi, malaika wa kutupigania, malaika Bwana wa majeshi, malaika wako Bwana wakadumu ndani yetu, wakatembee na sisi Baba, tukakuone na Baba tukakushukuru.
Yes. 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 Yes.
Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Uko hapo na ukitaka kuokoka, rudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka nimeamini.
Wewe umeokoka, enda utafute kanisa lolote ambalo liko karibu na wewe, uende ushiriki pale pale na Mungu atakubariki sana.